Naam, ni mwendelezo wa kile kinachofanywa kila ifikapo mwezi wa sita ya kila mwaka katika wilaya hii Magu mkoani Mwanza. Tamasha hili linafanyika kila mwaka na linawakutanisha viongozi mbalimbali ikiwemo wa dini pia pamoja na viongozi wa machifu kutoka makabila mbalimbali. Tamasha hili linalenga zaidi kuhusiana na utamaduni pamoja na mila na desturi za Mwafrika. Na mwaka huu limepata fursa ya kutembelewa na mgeni rasmi ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na si mwingine ni Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye pia alisimikwa uchifu na kuitwa Chifu Hangaya na kuwa ndiye chifu mkuu wa machifu wote katika nchi hii ya Tanzania. Prime TV tuko hapa kuhakikisha kwamba unayapata matukio yote ambayo yanaendelea hapa. Tutazungumza na baadhi ya watu, lakini pia utapata fursa ya kushuhudia nini ambacho kinaendelea mwanzo mpaka mwisho. Ungana na sisi. Naitwa Abdul Aziz Nangwalanya na hii ni Prime TV.
Thank you very much. I'm Princess Dr. Nikiwe Bam, the founder and the global president of African Indigenous Leaders From South Africa.
From where? South Africa.
Prince Wandile Celimpilo Ngobese, also from South Africa, under the kingdom of the Zulu Nation. Yes.
Kingdom of Zulu Nation.
The Zulu Nation. Yes, the Zulus. Yes, under King Shaka.
Yeah, okay.
And our current king now is King Misuzulu.
Okay.
Yes.
Yes. You're welcome in Tanzania.
Yo, it's good to be here.
Yeah, welcome in Tanzania.
Thank you very much. Asante sana.
Yeah.
Asante sana.
I mean, that is that one we can say with no doubt. As I've introduced myself, I'm from Amampondomise Kingdom in the Eastern Cape in South Africa. The organization that I'm leading is a global organization that promotes cultural exchange. That is why we are here today wearing our different cultures, because we say we are one, so we must embrace our diversity, but we are one people. We are also facilitating the working group in the G20 summit that is coming in South Africa on cultural diversity recognition and embracement. So what we are seeing in Tanzania is that culture here is being embraced and is being promoted. And we want to learn, and we want other nations to also learn.
Hey, I would like to add on top of what she just said by giving the salutations to our king and say, Wena wendlovu, wena wendlovu, bayete.
Is it a greeting or what?
It's a salutation for the king of the Zulu nation, but also we respect other kingdoms.
Salutation. Okay. So what can you tell Samia Suluhu Hassan as the president of Tanzania?
That is what I was just saying, that we are grateful to her as Her Excellency, as she is also a chief. That is why I was saying, because I know that the work that she is doing is a very powerful work. So we wish her well in her political leadership, and she must keep on embracing our cultures. And we are here to support anytime that you are needed to come to support the traditional leaders. We are available. So we are saying, Huntu, Imbokodo, Makaqine, we are with her. Amaqobokazana ngalala endleleni, yazini kaloku uba kunyembelekile.
Okay, thanks a lot. Thanks a lot.
Thank you.
Have enjoyed it.
Asante.
Yeah. You're welcome.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Asante, asante sana. Asante.
Yeah, kwa jina naitwa Inkosi Mgendela Gama. Nafasi yangu ni kama Inkosi wa Wangoni. Nimetokea Songea. Sisi tuna matamasha mengi. Mojawapo ya tamasha kubwa Songea ni tamasha la kumbukizi ya vita ya Majimaji. Huwa tunalifanya kila mwaka mwezi wa pili tarehe 25 na tarehe 26. Tarehe 25 tuna Ngoni Day, tarehe 26 tuna tamasha la Majimaji. Matamasha haya yananufaisha sana jamii. Kwanza yanaweka jamii kuwa kitu kimoja. Ikumbuke kwamba kabla ya utawala wa kizungu kuja nchini kulikuwa na utawala wa machifu. Machifu walikuwa wanaweza kukutanisha watu wote kuwa kitu kimoja, hakuna utengano. Machifu ndio wenye watu. Kwa hiyo lengo kubwa la Matamasha kama haya ni kuwakusanya watu wote. Kwa mfano kama sisi unaona, sisi ni Wangoni, lakini tumekuja kwenye tamasha la Wasukuma. Kwa hiyo ni wazi kwamba kwa sababu ya tamasha la Bujora ndio maana tuko hapa. Tuna furaha, matamasha yametukutanisha tu kwa kitu kimoja.
Na unaona matamasha haya yanafanikiwa kiasi gani kulinda ama kuendeleza tamaduni za Kitanzania?
Yanafanikiwa kubwa kwa sababu sisi tuko jirani na watu. Kwa ni rahisi hata vizazi vyetu au watoto wetu kuwafundisha namna ya kuheshimu watu wazima. Kwa hiyo hiyo ndio kazi kubwa ambayo inafanyika na viongozi wa mila, viongozi wa utamaduni, kutengeneza discipline kwa vizazi vyetu. Watu waheshimiane, watu wapendane, watu waishi pamoja, watu wakae pamoja, watu wale pamoja chakula, amani tawale. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo unajua sisi wa Tanzania tuna tamaduni ya kuheshimiana, kuheshimu wakubwa au kuheshimu viongozi. Sasa hivi kumekuwa na mmomonyoko mkubwa wa watu wanatukana viongozi bila hata aibu. Watu wanadharau watu wakubwa, wanawatukana watu wakubwa. Kwa hiyo sisi tunasimama kusema kwamba watu waheshimu viongozi, watu waheshimu watu wakubwa. Hicho ndio tunatamani kionekane, ile heshima ya watu wakubwa irudi, heshima ya viongozi irudi nchini. Hatutaki kuona watu wakubwa wanadharaulika, never ever. Kwa sababu kama mtoto atadharau mtu mwingine, kesho atanidharau na mimi na atanitukana na mimi. Yeah, kwa hiyo tunataka kujenga kizazi chenye nidhamu, kizazi chenye kuheshimu.
Naitwa Renatus Masasu Chokala na wakilisha taasisi ya Mwalimu Nyerere kanda hii ya Ziwa, nipo Geita.
Haya, asante, asante sana Mwanza oye!
Sawa, tuambie kwa ufupi ujio wako hapa umelenga sana nini?
Asante sana, asante sana Sengi Kibembe kwa burudani hiyo nzuri kabisa.
Kwa kweli kilichonisisimua kuwa hapa zaidi Magu hapa ni historia ya babu yangu ambaye alikuwa anaitwa Petro Chokala.
Niendelee kuwakumbusha Mheshimiwa viongozi, ndugu wananchi wenzangu, karibuni sana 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 katika tamasha hili la utamaduni na kihistoria la Urambo mwaka 2025, na kama nilivyosema, tumepata heshima kubwa sana kuwa na Chifu Hangaya ambaye tulimsimika hapa hapa tukampatia mamlaka kwenye uwanja huu huu, na ndiyo maana wazee wetu wa kimila tunao hapa tayari, machifu wote wa kanda ya Ziwa
Yeye aliishi hapa kwa Watemi. Awali alikuwa na sehemu ya kuishi Malia, ambapo mbali sana kutoka hapa mkoa wa Mwanza, na sikia kumuenzi kwa kuwa mahali hapa kama vile rais wetu ambapo amepewa uchifu kutoka eneo hili.
Yes.
tunao hapa, na wote ambao wanahanikiza shughuli yetu ya leo.
Sawa, tuambie matamasha kama haya yana umuhimu gani katika jamii?
Sasa baada ya Sengi Kibembe, naomba nimlete Mchele Mchele.
Jamii kwanza imetoka kwenye jadi na mila na desturi, na hapa ndiko chimbuko ya Watemi wetu Wasukuma.
Baada ya Mchele Mchele, Dori, Dori sogea. Dori ni mtoto mzuri, sogea.
Kwa hiyo jamii yote ilipotoka, kama unavyoona kuna machifu wa kutoka nchi nzima, kuna chimbuko za jamii na mila na desturi.
Haya
Kwa hiyo taratibu za jamii zimeundwa kutoka katika jadi na mila na desturi, kama hapa tulipo tukiazimisha utamaduni na fursa zilizopo katika utamaduni na mila kupitia kule tulikotoka.
haya, naomba Dori, Dori, Dori panda jukwani. Dori ama Natali panda jukwani. Tuendelee pia kuwashukuru ndugu zetu waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali tukiongozwa na TBC Taifa, fanya kazi nzuri kabisa ya kuhabarisha umma, lakini pia kuambia ulimwengu sisi wana kanda ya Ziwa tuko na Chifu Hangaya, tunatamba naye miaka 5 tena, na tunaahidi Oktoba tunatiki.
Kama wanavyosema wema huanza nyumbani, charity begins at home. Huku ndio nyumbani kwenye mila na desturi na tamaduni, ndio tulikofunzwa jinsi ya kuishi, jinsi ya kuenenda na taratibu mbalimbali za kushauriana au kuishi na jamii pamoja na hata ujenzi wa nchi yetu kwa pamoja.
Dori, Dori, kama karibu sogea.
Sasa Chifu Hangaya ndio kiongozi wa machifu ambaye pia ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naam.
Una lipi la kumwambia kuelekea siku ya leo?
Kwanza nimpongeze sana kwa kuinua tena tamaduni zetu na kwa kuweza kutukusanyisha tena kipindi kama hiki, nchi nzima ikiona jinsi gani tulikotoka, kwamba tulitoka kwenye tamaduni zetu na mila na desturi zetu.
Dori ni karibu. Tunaye mtoto mdogo hapa anaitwa Dori, wimbo mmoja, karibu.
Kwa hiyo Watanzania kwa ujumla tupasa kumshukuru Chifu Hangaya ambaye ni mama yetu na rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutuhimiza kukumbuka tulikotoka na kushika mila na desturi zetu kwa pamoja.